Story mzee, hiyo wanaita Sweet Dreams, Sweet Dream, yani ndoto tamu. Wanaita Sweet Dream, ndoto tamu manake, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa. Hebu tuanze kabisa mwanzo mwanzo wa love story safi. Tuna bwana mmoja tunamuona yupo na binti mmoja ambaye tunamfahamu ni Dilraba. Kwa sababu chetu tutampata anaitwa Chichi.
水果糖，
Binti akiwa anaangalia mazingira ya watu wanaopendana, anajiuliza mapenzi yakoje?
结尾心却未。
Mapenzi ni matamu au ni machachu kama tunda sukari? Haya maswali binti anajiuliza. Anaona mtu mmoja analia baada ya kuachwa na mpenzi wake, lakini anaona kama mapenzi ni mazuri sana. Kufika hapa mbele, ghafla akashuka, akaambiwa tuachane hapa.
走吧，我也将
Kuna binti mmoja nimempenda ambaye tunasoma darasa lingine, kwa mimi naona naomba aishie hapa.
到。
Binti kashangaa ghafla tu kaachwa bila sababu tu kaachwa yani na mpenzi wake. Sasa nashindwa kuelewa imekuwaje, mbona ameachwa ghafla tu? Alikuwa na furaha, furaha ikapotea. Kisha mvua inanyesha, asiona mambo mapenzi yanauma ase. Binti alianza kulia baada ya kujua kwamba ni ameachwa.
恋爱美的惊心，
Sasa mapenzi yakuje? Au mapenzi ni maumivu ambayo ni mazuri au ni maumivu ya namna gani?
还有
Binti alilia siku nzima akiupiga moyo wake kwa uchungu, jinsi gani mapenzi yanauma.
你以为关于失恋的故事？
Lakini kuna bwana mmoja alikuwa anapita hii mitaa, akamwona binti akiwa analia akiwa na uchungu mzito. Huyu bwana alimpa maua, binti alikuwa ikiwa hapa, yakiwa na ujumbe umeandikwa,
生命有裂缝，
maisha huwa yanaufa na badala yake hakunaga usiku utakaodumu milele, akisema kuna pambazuka tu, kwa usikate tamaa.
没有永。
Akawa ameondoka zake. Mtu uso lake haikuonekana, ila aliongea na binti kumpa maneno kama hayo mazuri ya kuugusa moyo wake. Na baada ya hapo binti alisikia faraja mno, ajikuta anapata faraja na nguvu zingine baada ya kupata maneno matamu kama haya, wakati ambao alikuwa katika shida na uhitaji wa maneno kama yale. Baada ya kupata maneno matamu na mtu aliyepita, binti alipata faraja na maua yaliyokuwa pale yalimtia moyo. Haya maua mtoto wa kampuni anaita Flower Plus.
所以大多
Binti anasema katika ujana kuna kipindi mtu anabadilika kwenda kuwa mtu mzima na wanakuwa na vitu vingi au mtu anavipenda, ambavyo hivyo vinachochewa na mastaa mbalimbali ambao mtu anampenda.
有
Kwa mfano mimi star wangu
大家好，我是渤海。
ghafla nasikia anaitwa Buhai kwenye TV, ni star mmoja ambaye anamiliki kampuni ya maua wanaita Flower Plus.
爱情当然，
Binti akasikia huyu jamaa akiwa anafundisha jinsi ya ukataji wa maua mazuri yanayoashiria upendo.
像
Anasema tuchukue ua tufanye kama hili ndo upendo wa mtu kwa mtu mwingine. Sasa binti akaanza kuiga mfumo wa ukataji wa maua kwa sababu huyu ni modeli wake ambaye anampenda mno.
这是
偶像崇
Yaani star ambaye yeye huwa anampenda mara kwa mara anaitwa Buhai, ambaye huwa anamfuatilia kwenye TV.
方的，
Sasa binti anapoona vipindi vyake, aisee, anajikuta kupendwa, anajikuta upendo unazidi kumpanda zaidi kumuhusu huyu mtu.
但如果心里
Pale kuta anajikata, anasema sometimes najihisi kama vile nimekuwa kichaa, lakini kumbe sio kichaa.
不是梦想，
Ni ndoto nilionayo kwamba nikizidi kuifuatilia kuna siku mtu huyu atakuja kuaga mume wangu.
总有一天要成为
Binti anampenda mno mpaka picha zake chumbani kila mahali ni za star huyu Bohai ambaye yeye huwa anampenda. Jana mimi nikuulize swali, wewe ushawahi kumpenda star fulani ukatamani siku moja aje kuwa wako wa maisha? Basi kampuni ya Flower Plus, huyu Bohai huwa anafanya kazi mle na yeye ndo mmiliki wa kampuni. Lakini binti kila siku anatafuta picha zake anabandika chumbani kwake, mashow mbalimbali na concert nyingi anazohudhuria huyu jamaa. Binti huwa anazifuatilia kwa sababu Bohai ni mtu ambaye yeye ametokea kumpenda mno.
今天就算。
Binti ana show love tu. Huyu jamaa anapendwa na watu wengi sana, na yeye anatengeneza maua ya mapenzi wanaita roses flower. Binti naye anatengeneza ua lake pale, akaweka ua la pinki namna hiyo, aya la kampuni ya Flower Plus. Sasa binti alikuwa anapita mitaa ya zao chuoni, ambayo nina ndoto yangu, yani nina ndoto leo.
007 了，你竟然去报
Kama mbona umeapply kwenye Flower Plus wakati wewe ni unakwenda kuwa dokta wa mifugo wewe.
什么梦想啊？
Ndoto gani mbaya unasema? Unaona unaota mchana ni wewe.
看看你的，
Hem, cheki. Cheki chako nasema kwamba wewe ni dokta wa mifugo. Akaambia mapenzi yanaga mpaka wewe. Kwa heri. Binti zamani hadi kuajiriwa kwenye ile chuo cha Flower Plus ili apate kuweza kukutana na mtu ambaye huwa anampenda mno.
还会助纣为虐。
Binti akanawahi kuchukua fomu basi mara moja ili aende moja kwa moja wakamwandikishe mle.
Sema nini? Chukueni karatasi taratibu ujaze, hakikisha ujaza katika maboksi ambayo yako hapa. Umesikia, ukijaza vibaya unafeli. Hawa ni watu ambao wana apply wanatamani wafanye kazi kwenye kampuni ya Flower Plus inayomilikiwa na Bohai ambaye binti anampenda mno. Matokeo, Mungu wangu, umechaguliwa eti. Unasema? Sasa ndio ndoto yangu siku moja, ndoto yangu itafanikiwa. Ndio ndoto yangu itafanikiwa siku moja. Binti anafurahi lakini ngoja kwanza. Si nimeona vibaya. Hujachaguliwa. Binti anaangalia so jina lake, manake yeye ni kati ya watu waliofeli kwenye interview. Sio kwamba anaingia bali amefeli. Binti ajisikia kama vile ameganda baada ya kuona amefeli interview ya kuingia kwenye Flower Plus, kampuni ya Flower Plus. Yaani unaambiwa alilia siku nzima. Wazazi wake walishindwa msaidieje. Binti alilia mno. Na rafiki yake bao alikuwa pale. Achana na bwana, kwanza ilikuwa ni kazi tu ya part time ya muda mchache tu. Tutafuta next year, mwaka ujao ukifuata basi kitoka interview zingine tutaenda. Safi. Kile binti analia hataki kuelewa sababu mtu anayempenda yuko pale. Alitamani siku moja afanye kazi kwenye kampuni hiyo ili aweze kumpata mtu anayempenda. Ushae kumpenda star, msanii yoyote utamani siku moja aje kuwa wako wa maisha? Hilo bado ni swali ambalo watu wengi wanalo, wanaona kama inawezekana, lakini binti anasema yeye inawezekana. Walochaguliwa watu wanaingia kuangalia matokeo, wana furaha moyoni mwao, lakini binti hana furaha kabisa.
就是这样，总是在你踌躇满志的时候。
Anasema kila siku nafikiri kwamba naona kama dunia inanipiga mkono kwa kofi kunirudisha nyuma.
你以为我会被？
Huwa nashtuka sana napokutana na wote, lakini naona kabisa bado sitaki mimi hapa kukata tamaa.
要不，
Jana tumpelekeni hospitali huyo.
也只有这。
Kweli hospitali itakuwa ni vizuri.
没有，我要准备半年后的。
Wewe naye ndio hospitali wewe. Nitajiandaa mwaka ujao, hata kama nusu mwaka nitasubiri, hata iweje. Kati tamaa mimi. Binti anaamini kuna siku atafanikiwa tu. Kwa hajakata tamaa.
是呢。
Anasema kuna siku atafanikiwa tu. Na siku hiyo na Bohai itakuwa wa kwangu.
中心思想只有一个，
Binti anaamini huyu star ambaye anampenda anakuja kuaga mume wake angali bado hajaoa. Eh bwana. Basi binti katika mji umechambazuka sana huu. Mji mzuri ambao umependeza, umechangamka si mchezo. Basi wazazi wake wanafanya kazi katika restaurant moja ambao wao waga wanauza vitu mbalimbali, wanakata chapati, maandazi. Basi leo shughuli zilikuwa zinazidi kuendelea. Kumbuka binti anamuita Chichi. Leo katika hoteli yao huyo aliwahi mapema asubuhi sana kuingia kusalimu wazazi wake.
快来快来！
Chichi,
又在网上。
unatumia hela nyingi kununua vitu online ambavyo vina sababu. Hii ni kitu gani hichi? Nini sasa umenunua hiki?
我这不是
Kama natoa pesa bana, najaribu kutafuta pesa nzuri zaidi, sio kwamba nimeshindwa kutoa pesa, natafuta pesa nzuri bana.
啊，赚钱呀，
Nimeapply mahali nimepata kazi fulani.
哎，我得奖励你点
Basi ngoja nikupe zawadi ya kitu kimoja hichi. Baada ya kufanya yote hayo.
和牛。
Ashika hii, nakupa zawadi.
都是过期的吧？
Kama hizi ime expire mzee.
哎，
Bado na siku mbili imebakia, wewe chukua tu. Wewe nakutumia tu.
拿着，光吃包子小心噎着。
Chukua. Bado na siku mbili imebakia wewe. Mtoto vipi? Bye baba.
拜拜。
Basi kazi zake chuoni alipokuwa anaenda. Sasa leo mtaani mzee kina mama mzee huwa anakutana anafanya mazoezi.
衣服好漂亮呀！
Mzee nguo yako mnunua miaka ngapi hiyo?
哇，
Baba nimeitupa mara nyingi lakini mtoto wangu ananiambia nivae tu.
您这衣服都10年了，
Mbona vangu imechoka muda mrefu namna hiyo?
来根本就
Habari ya kuhusu na wewe, nimetupa mara nyingi lakini mtoto wangu ameniambia ina match na mimi. Babu we.
为什么？
Unajua kuhusu hilo, katika mtoto wako wapi?
真能
Ni ulinki, hata uwezo.
干什么能干？
Hebu angalia mtoto wangu.
大学
Yuko mwaka wa pili lakini hata hana kazi. Lakini mtoto wangu kwanza hata hajamaliza chuo lakini watu wengi wanamtafuta mtoto wangu.
要大学还没。
Watu wengi wanamtafuta kusudi kutoka kufanya kazi lakini hajamaliza hata chuo maskini. Ana nyota nzuri mtoto wangu tofauti na mtoto wako. Ghafla nasikia mama Chichi kaja.
谢。你好啊。
Hi Chichi.
哦，李阿哟，
Kamba Auntie Lee. Mbona vangu wewe unaonekana naona nini vangu unaonekana kama karoti hivi?
李阿姨，
Alimcheka. Mtu anamuona kama karoti. Kama nguo alizovaa zilikuwa zimechi. Unacheka nini? Unacheka nini sasa?
是个。
Unacheka nini? Mpaka mtoto wake alikuwa anacheka. Basi wanawake wanakutana, mama wanakutana wanafanya mazoezi katikati ya mji. Unacheka nini nyie?
Baada ya muda binti yeye huwa anashughulika tu, lakini anaamini ndoto yake siku moja atakuja kuolewa na huyu star wa Hollywood. Sasa ghafla wasichana fulani wakawa wanaangalia vitu kwenye mtandao. Hamcheki. Huyu si Nicholas. Jamani ni mzuri huyu baba, nampendaga kwenye filamu namuonaga. Nikasikia jamaa anajiandaa na ndoa. Anaenda kuoa maskini Nicholas anaoa. Jamani ni mzuri, mwangalia kuna skyline. Yaani jamani mkimwona moyo wangu naruka mimi. Sasa binti gawa akaona picha ya Bohai. Bohai anambia, hey, hey!
才华有实力，
Jamani Bohai ni handsome afu nampendaga. Yaani huyu ndo mtu wa roho yangu kabisa, nizofichi. Hamcheki Bohai.
啊，博海真的
Hata ni handsome Bohai. Jamani Bohai ni mzuri jamani. Ghafla akaachwa na basi kwa kujikuta anamshangaa star ambaye yeye anaojika naye. Basi nikamwacha. Kwa amefeli kuchelewa, atachelewa kweli huko anapoenda. Kaachwa na basi alilokuwa anasubiri. Basi yote ni maisha ambayo anamkuta binti anamuita Chichi katika filamu hii. Twende sambamba.
布置倒是
Baada ya muda yule star ambaye yeye husika sana makampuni ya maua, waandishi wa habari wengi wanamfuata.
白场景。
Inasemekana kwamba ndoa hii ya Nicholas itapambwa na mtu anamuita Bohai, mzee wa maua duniani ambaye muuzaji wa maua makubwa.
不要忘了，
Sasa bwana mmoja akala katakata hapo ua la msumbua sumbua. Shit, ngoja wakachukua chainsaw. Kawa subiri wewe. Bohai akaja tu. Yeye ni mtaalamu wa maua sana, mtu anajua kupamba maua nini, yuko fresh za. Kacheki hiyo mti akautizama.
还是得你心。
Kama baadhi ya miti ukiangalia ni kutoka sababu huyu mtu ameshinda amesema mpaka achukue chainsaw.
句是省力。
Unaziangalia jinsi gani ilivyokaa ili usije karibu design yake. Unakata taratibu tu, haina haja kuwa na haraka. Kakabidhi chap.
You are fired.
Akaambia uko fresh. Uwe na kaza namna hiyo tu, usikate tamaa kitu kidogo kama hicho.
穿上。
Basi kana na maua, kumbuka sherehe ya Nicholas star mkubwa ambaye ni mwigizaji wa filamu mbalimbali.
深度，
Sasa anafanya sherehe kwao, anatakiwa kapambe kwao, anaandaa maua leo.
实际上就是糖衣炮弹。
Unafikiri sherehe itakuwa ni jinsi ya kutaka kutumeza sisi au nini?
创想在国外
Tumepata au damna mtu wa kutusumbua kichwa.
上市光
Mara nyingi sana watu wengi katika kampuni yetu wanaonaga kama iko mbaya, lakini tukishindwa, huyu jamaa anaangaliwa na watu wengi sana. Tukifeli kupamba vizuri, watu watatoa share zao kwenye kampuni yetu, kwa sababu hii sherehe inaonekana itatufanya sisi tupromotiwe tuwe juu zaidi, kwa sababu ni chance nzuri ya kujitangaza binafsi sisi kwamba sisi tunauzaji maua mazuri.
婚礼花艺机会，够
Kwa hiyo tukisema tuipuuzie kazi, tutakuwa tunafeli hapa.
尼古拉斯的婚，
Kama Nicholas, kumbuka ni mtu anayefahamika sana eti. Kwa waandishi wa habari watakuwa watu wengi watajia hapa.
但不会小题大做。
Tukifanya uzembe kidogo tu tunafutiwa kila kitu.
让他们
Achana na wapumbavu wasikupeleke mahali. Tunaangalia jinsi gani ya kufanikisha tu kwa upande wetu. Basi binti kaka anapita mitaani, watu wanafuatilia harusi ya Nicholas, huyo mwigizaji mkubwa ambaye ni bonge la star.
玫瑰
Sasa binti akamwona Bohai anakwenda kupamba hiyo sherehe.
的具体
Hasa alikuwa anahojiwa katika video streets, video za mtaani, na screen play ya mtaani ambayo imekaa ovyo huku na huku.
缠绕手捧上，形成 质整个作品。
Binti akawa anaangalia anamuona Bohai anavyohojiwa, basi akionaga huyo anafurahi sababu anampendaga sana huyu Bohai. Sasa binti anavyotulia kuangalia, ghafla ni jinsi mawazo yake yanavyomuhama. Anaona kama vile anamvuta Bohai. Kwa sababu Bohai alinunua bangili fulani, basi na binti akanunua bangili kama ile ile. Sasa binti anaamini bangili labda itawafanya itajua kuwapatanisha siku moja. Mara ghafla hawana Bohai kwenye skrini, kamuona kwenye skrini ya TV. Mara chap Bohai katoka nje ya TV. Binti akaona mama, ndoto yangu natimia hapa hapa yani. Nampenda Bohai kweli kweli. Anamuona huyu hapa. Bohai naye anashuka, anashuka, anamfuata binti. Binti akaona basi, ndoto yangu imetimia. Yule ninayempenda leo yuko mbele ya macho yangu, simuachi kweli. Binti azidi kumcheki, haamini macho yake eti.
就想，
Asema hatimaye ndoto nilikuwa nikiiota imetokea kuwa kweli.
唯独，
Hani kuanzia leo sitakuwa nikiimagine tena kwamba eti Bohai niko naye. Leo Bohai niko naye hapa. Hivyo ndo binti alivyokuwa anaamini yeye kwa upande wa akili zake kwamba Bohai yuko pale. Anaona Bohai anamtizama tu, haongei chochote, kwamba naye pia anampenda. Baadaye Bohai anampa mkono. Binti anaangalia tu. Da. Bohai anamshika mkono binti, anasikia raha. Hatimaye anaanza kucheka kwa sababu ni mtu anayempenda, kwa hata akimshika binti huwa anafurahi sana. Binti kafurahi. Ndoto yake itimia haraka namna hii. Kama asikia mwanamke.
哎，姑娘，你没事吧？
Kwa binti, unafanya nini hapa sasa hivi hujaenda mahali? Binti anaangalia vizuri. Kumbe alikuwa ni mawazo tu alikuwa hayo. Daftari lake kaangusa chini kabisa. Kumbe alikuwa ni mawazo.
哦，不 好意思，行。
Haja jamani jamani. Ah, mnisamehe jamani. Samahani sana. Kwa heri.
哎，你也别压力太大了。
Usiwe na mawazo ndugu yangu. Turudi kwa upande wa Bohai mwenyewe ambaye ni mtaasisi wa maua hayo.
我给你买那睡眠手环，你用。
Anasema unajua kila kitu kinapambiwa vizuri, kuipamba sherehe ikae vizuri tu. Unajua kwamba mambo mengi sana tumeyafanya kitambo kirefu, lakini siku nyingine ukikosea kidogo kwa kitu kwenye hii sehemu tutapata shida sana.
你这个内心是
Ghafla nasikia ugomvi nje.
真是不想什么来什么。
Unaonyesha kitu wewe toke nje. Sasa yule mama anayefunga ndoa Elena alikuwa hapa leo.
怎么了？
Kwa shida gani?
妈的那
Akasema mama alikuwa anasema anataka maua ya siku ya harusi yake yawe ya pinki.
白
Lakini tumeleta maua mengi ya yenye white rose.
怎 么换颜色啊？
Ndio yako hapa. Anataka maua ya pinki.
How you do it?
Kama mnafanya mfanyi. Harusi ni yangu, kwa nataka maua yawe ya pinki. Sio meupe mliniwekea mimi kabisa. Hii design mimi sitaki.
So with Miss
Kama Mr. Nicholas, tafadhali naomba muongee na mkeo kwamba harusi hii tutakwenda kuifanya, lakini maua tulikuwa tumeshaweka oda tayari. Hawezi kubadilika kwamba haya tabaki kuwa hapa hapa sababu tayari tushaweka oda hiyo.
For one
Kwa hiyo nakuomba kabisa kwamba kampuni mpaka ije kutoa oda itachukua muda mrefu. Kwa muda utakuwa ni mdogo sana. Alafu maua ni kama 100,000. Kwa hiyo kupata pinki ni ngumu.
concern.
Haya husiana na mimi hayo. Mimi nataka kazi yangu ifanyike. Huu mteja mlimtoa wapi? Mteja wa ajabu kiasi hichi. Mlimtoa wapi huyu mteja?
不讲道理，但没见过这么无理取。
Ovyo namna hii. Ana mteja gani wabaya kama usiwapendaji?
Should we look what kind of
Wewe. Unaona watu gani unataka upambe harusi yangu?
and he's but you just won't listen.
Mume wangu watu gani hao? Mimi sitaki tu, makosa ni yako mwenyewe. Mimi simtaki haya. Kama mke wangu. Mkewe kakasirika. Hasa taki ya maua amekasirika. Ikabidi huyu Nicholas amtoe pembeni Bohai waongee jinsi gani kubadilisha maua, mkewe hajayapenda, anafunga naye ndoa kesho.
It's actually a bit
Sasa najua kwamba nifanya makosa makubwa sana ndio.
But listen.
Lakini kumbuka Elena ni mke wangu ninayempenda sana kuliko vitu vyote. Na katika harusi ni tukio la muda tu ambalo linafanyika.
And this wedding, I don't want...
Sasa mimi sitaki kumfanya akasirike mke wangu kwa sababu sitaki ajutie kwenye maisha yake kuwa na mimi katika harusi hii.
Requirement of
Akama ni kwamba ombi lako kama mteja wangu lazima nilifanyie kazi, lakini kwa sababu ulishatoa oda ya maua meupe itakuwa vigumu sana kutokana na uwezo wetu.
and that also
Uwezo wetu ukishindwa, hatuwezi kubadilisha maua hayo sababu tukiana mambo mengine tukiana na uwezo wetu wenyewe.
and
Kama ombi lako nitalipokea.
I knew that choosing your team.
Kama nimekuchagua, sijakosea kuchagua timu yako kunipambia harusi yangu, natambua hivyo. Tafadhali Bohai. Kwa naomba fanya juu chini uwezavyo, mke wangu afurahie siku yake.
you are the biggest
Hasa maua yako uliokuwa unayasema ni kwamba wewe ni mteja wetu mkubwa sana nusu wa mwaka, lakini maua ambayo umeyataka kuyaoda kwa muda huu kufika hapa itakuwa ni ngumu.
yes
Kwa baadhi ya vitu tukifeli tunaviacha, ndugu yangu.
Very good. But, remind you,
Na kukumbusha tu kitu kimoja kwamba sikukosea mimi hapa kuweza kuipenda, ila muona hasira mke wangu ilivyokuwa.
when
Tafadhali badilisheni hayo maua, naomba tafadhali.
wrong, it could be bad.
Kila mtu anajua harusi hii ni kubwa, kwa hiyo itaibika mke wangu asipoipenda mimi.
Alice.
Kamba ikawa ni wewe ni kama mteja wangu, ni mfalme wangu. Kwa hiyo nitajitahidi kadri niwezavyo kubadilisha maua, lakini nitakaposhindwa nikuombe samahani.
Thank
Kama nashukuru sana, nibadilishie maua ya pinki, sio meupe tena. Baada ya kupanga na Bohai, asa Bohai akawa na mawazo, tutapata wapi maua hayo meupe na harusi ni kesho.
Belgium.
Maua ya pinki. Ikabidi kampuni ichukue usiku huu kutafuta kampuni wote watakayoomba maua ya pinki yafike kabla ya asubuhi kukucha.
We'll try another flower pen.
Kila kampuni wanayoipigia hakuna matokeo mazuri kuhusiana na maua hayo. Kampuni zote za maua walizoziomba, maua ya pinki hayawezi kufika ndani ya muda mpaka asubuhi sherehe inakwenda kuanza siku ya kesho. Bohai alishindwa kufanya nini? Kampuni yake pia ndo hiyo, wote wamekaa namna hii.
怎么样了？
Kama unajua nini?
咱们这个文副总，
Asema amepigia watu wengi sana, kila hamna hata mmoja ambaye imekubalika.
见 我
Sasa nafikiri kwamba hii itakuwa ni kitu chetu kukosea kitu kikubwa sana leo.
这几个墙头草啊，对创想的 人怎么？
Kama angalia kuanzia sasa hivi, yaani watu watakuwa kuimagine harusi itakwenda kuwa sisi tutakuwa wapambaji siku ya kesho.
这里爬外倒是个专家。
Sasa cha kufanya, subirie kesho.
前方后方。
Pia watatuharibia sifa ya kampuni yetu endapo tukishindwa kumtimizia hii.
没事，
Akaba tena yote yaende.
创想做事
Kila siku huwa na imagine kwa vitu vingi huwa vinafanyika. Tuna ushindani sana wa kampuni za maua, lakini katika hili nitafanya juu chini mpaka kisha kampuni hii inakuwa katika hali ya ulinzi na usalama.
该会牵扯我们的精力。看到的，他
Kwa maana hiyo, hata kama tuko wengi tunaotaka, lakini nataka nihakikishe kwamba harusi ya Nicholas kesho ikifika, nitahakikisha kwamba hii kitu kinakaa vizuri.
的明天过后，让这些。
Kwa hiyo nitaomba kadri niwezavyo, nitaipendezesha harusi hiyo. Basi pana pili leo, rafiki yake kipenzi wa Bohai wa binti wamuita Chichi. Leo katika mji katikati huku, rafiki yake kipenzi na binti anamuita Chichi, anaita Bao. Bao ndo rafiki yake wa karibu sana. Huwa ana tabia kuwachacha wanaume ovyo ovyo. Yaani akipendwa na mwanaume basi anaona kumwacha ano raha. Yaani ndio jinsi anavyoona. Sasa leo mpenzi wake mmoja akamfanyia surprise, akamletea maua ya upendo yakiwa na drone. Drone ya kushutia ile unaita kamera drone. Ghafla akamletea ile maua.
怎么样？
Surprise!
惊喜吗？
Leo siku gani?
没有人告诉你。
Kama sijui kwa nini umefanyia mambo yote ya nini leo.
难道你忘了？
Kama umesahau leo ni siku gani mpenzi wangu? Ni siku gani kwa leo birthday yako kwani?
是我们
Hapana, ni miezi miwili ya mapenzi yetu tangu tulipokutana tarehe kama ya leo.
找个地
Oh, leo nimekuwa tukasherekee.
我已经
Samahani, sitaenda leo na appointment na watu wangu. Badilisha tarehe, leo ni siku yetu muhimu mpenzi wangu.
的人。
Tukatembea wote wawili.
现在是了。
Sitaki. Subiri mpenzi wangu jamani. Kwanza tunaachana hapa hapa. Leo tumeachana. Ni siku